Ya uhuru wa nchi yetu. Dubai imevumbua mafuta, sisi tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukiziunganisha pamoja wanafika kilomita za mraba 890,000. Sisi nimewaambia tuko laki tisa na ngapi? 45. Kwa maana hiyo nchi tatu hizo bado hazitufikii kwa ukubwa. Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali za kila aina. Sisi ni nchi ambayo maji ambayo ni rasilimali kubwa. Tuna ziwa Victoria ambalo ni kubwa kuliko yote dunia Afrika, liko Tanzania kwa asilimia 51. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote duniani, ziwa Tanganyika liko Tanzania. Tuna ziwa Nyasa. Tuna mlima Kilimanjaro ambao ni mkubwa kuliko yote Afrika. Tuna mbuga za wanyama ambazo ni kubwa kuliko zote duniani, Serengeti. Tuna Ngorongoro ambayo iko kwenye maajabu saba ya dunia. Tuna dhahabu. Ukienda Geita unakuta mgodi mkubwa, ukitoa migodi iliyoko Mali na Kongo, ni mgodi kama wa saba kwa ukubwa Afrika nzima. Kuna migodi mingi mingine mnajua kule kwetu Tarime nakotoka ni dhahabu, na hata hapa kwenu Nyanzaga, Nyanzaga siko hapa, inakwenda na nasikia watu wanatolewa hapo ili wazungu wakabidhiwe mali wachukue waondoke naye. Mbaki maskini. Mnatembeza ng'ombe kutafuta majani na majani hayapo, mnasema ndo tabu. Wazungu wanachukua rasilimali wanaondoka nazo, wanakwenda kutajirisha nchi zao. Uongo kweli? Tuna madini ya nikel na kobalti yanayotumika kutengeneza betri za magari kwa sasa duniani. Mnasikiliza Ujerumani, mnasikiliza BBC, wazungu wanaacha kutumia magari yanayotumia mafuta, wanaanza kutumia magari yanayotumia nishati ya umeme, rechargeable. Madini hayo yanatoka Tanzania. Tuna Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna chuma, tuna gesi futi za ujazo trilioni 57, trilioni 54.5. Tuna makaa ya mawe, tuna rubi. Nini ambacho Mungu hajatupatia? Ardhi yetu hata ukirusha mahindi hapa yanaota, sehemu nyingine ukienda ni jangwani. Elimu yetu imeharibiwa. Watanzania hammiliki utajiri wenu, wanamiliki wageni wachache na viongozi wa wizi wa CCM walioko madarakani. Leo tukizungumza hapa, ndugu zangu, ukijiuliza watoto wetu wanafundishwa nini shuleni? Elimu yetu inafundisha watoto wetu kuwa kina nani? Wazungu ambao hawana dhahabu kule Ujerumani wanafundisha watoto wao utaalamu wa kutafuta dhahabu, utaalamu wa kuchimba dhahabu, wanawafundisha kuwa mageologist, wanawafundisha kuwa wataalamu mainjinia wa dhahabu. Hawana wazungu. Unaenda India ambapo hawana tanzanite, wanafundisha watoto wao shuleni namna ya kukata tanzanite. Vitu hivi walipaswa wafundishwe watoto wa Tanzania, wawe wataalamu wa madini, wawe wataalamu wa tanzanite, wamiliki tanzanite yetu kwa niaba yetu, itusaidie kuondokana na umaskini. Leo watoto wenu wanakwenda shuleni, badala ya kufundishwa utaalamu wa kumiliki mali, wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wazungu wanafundishwa kuja kumiliki dhahabu yetu.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.